Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya, ni wazi kwamba hakuna asiyefahamu kuhusu swala zima la uwekezaji katika klabu ya Yanga ambayo inakwenda kufanyika, lakini pia Yanga imekuwa ni best sana kwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara na hadi sasa ikiwa inaongoza ligi. Lakini tuache yote, kumekuwa na taarifa nyingi za usajili kuhusu baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika wanatakiwa katika klabu ya Young Africa ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana ambao wameifanya vilabu hivi kuvutiwa. Vilabu hivi ambavyo vimevutiwa na wachezaji wa Yanga ni kama TPMazembe, lakini Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Hivi vyote vilabu vimeonyesha nia ya dhati kuweza kutaka wachezaji wa Yanga. Je, ni wachezaji wapi ambao wanatakiwa na vilabu hivi? Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa hakuna tatizo ikiwa itatokea timu inahitaji mchezaji wake ili ipate huduma yake, kwa kuwa mpira ni biashara. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa nyingi zinazohusisha klabu ya TPMazembe na Kaizer Chiefs zikimfuatilia kwa karibu sana Fei Toto kuzungumza na klabu hii. Tayari baadhi ya mawakala wa hawa wameshafika katika klabu ya Young Africa na kuweza kufanya taratibu zote za kuweza kumpata mchezaji huyu, na kwa taarifa ya picha ambayo utaiona punde hapa, kuna mtu utamuonesha hapo, ni mmoja kati ya wakala klabu fulani DRC Congo, alikuwa katika uwasiliano mazoezi ya timu hiyo, na huku ikieleza kwamba ni moja kati ya njia ambayo ya kuweza kumpata Fei Toto kwenda TPMazembe. Lakini msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari wa Simba Hassan Bumbuli ameweka wazi kuwa anasema hivi, taarifa nyingi zimekuwa zikieleza kwamba kuna wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Yanga, wanahitajika kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kwenda TPMazembe na Kaizer Chiefs. Hakuna ubaya ikiwa wachezaji hao wanatakiwa, basi ujue timu yako ina uwezo mkubwa sana na sana. Sisi tuko vizuri kwa usajili na wala hakuna shida yote. Hivyo kama TPMazembe na Kaizer Chiefs wanamtaka mchezaji wetu, sisi hatuna tatizo, waje mezani tuongea. Lakini pia kuhusu Tonombe, pia tumekuwa tukisikia pia timu ambazo pia zinamtaka kuweza Chiefs. Sisi hatuna shida, wenyewe walete pesa mezani, sisi tutauza. Na ukiona timu yako ina vilabu vingi vinaangalia timu yako kwa wachezaji, basi jue timu hiyo ni nzuri, ni nzuri sana. Hivyo sisi tupo ni biashara na mpira ni biashara. Kama kweli wanahitaji kuweza kurudisha, kuweza kuwataka wachezaji hao waje mezani, tukae nao, tuongee nao, na sisi tutaondoka na tutakubalia watamchukua. Hivyo hatuwezi kuweza kumzuia mtu yoyote yule wewe mchukue mchezaji wetu endapo atafuata taratibu unavyotakiwa. Kielezea kuhusu taarifa ya Fei Toto kwenda klabu ya TPMazembe. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Tafadhali bonyeza alama subscribe na video hii ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Channel maalum kabisa kwa niaba ya taarifa za michezo. Asante.